Ujumbe ambao Mungu anataka watu wake wafanye jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo leo tunapata ujumbe kutoka kwa Mungu, na ujumbe huu una kichwa kinachosema ukarimu kwa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Moja kwa moja tutaangalia mistari itakayotusaidia kuelewa ujumbe huu. Ujumbe huu unapatikana Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 17 mstari wa 8 hadi mstari wa 16. Maandiko yanasomeka hivi: Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuweko akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila kozi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie mwenyewe na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujitengenezee na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ukarimu kwa watumishi wa Mungu. Hapa tunaona mambo kama mawili au matatu. Jambo la kwanza, tunaona neno. Tunaona neno la Mungu linalonena juu ya Eliya mtumishi wa Mungu. Anaagizwa aende mji moja au eneo moja la Sarepta kwenye mji wa Sidoni. Anaagizwa aende huko, na haya ni baada ya Eliya kutamka kufunga, kutamka juu ya kufunga nchi isiwe na mvua miaka mitatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kutamka hivyo, Mungu anamwagiza sasa Eliya aende huko Sarepta, na huko atamkuta mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachokiona cha kwanza hapa ni utii wa mtumishi wa Mungu. Anatii kile ambacho Mungu anasema. Alipoambiwa Eliya kaondoka, akaenda mpaka huo mji alioambiwa. Alipomkuta ile mwanamke kama Mungu alivyosema, Eliya anafanya kama Mungu alivyosema. Anamkuta mwanamke anaokota kuni. Wakati huo njaa katika nchi imekuwa kubwa, watu wengi wameishiwa vyakula, Maana ilikuwa ni ukame wa miaka 3, na ukame wa miaka 3 ni mkubwa. Hebu fikiria kama mtu anakosa chakula wiki moja tu ni shida. Kama nchi inakosa mvua kama ilivyokuwa mwaka huu, tulikuwa tunakosa mvua, ukame ulikuwa unatembea katika nchi. Kilichotokea, mazao mengi yalikauka, na watu wengi mpaka sasa wana chakula kidogo, au wengine hawana chakula kabisa, wanakula vyakula vya hapa na pale. Bwana Yesu asifiwe. Na ulikuwa ni ukame wa miezi michache tu kwa mwaka huu. Sasa kwa wakati wa Eliya ukame ule ulikuwa miaka 3. Kwa hiyo watu wengi waliishiwa vyakula na wakaendelea kufa. Sasa mwanamke yule anaokota kuni, halafu anakutana na Eliya. Eliya anamwambia hivi, anaanza kwa kusema kaniletee maji kidogo ninywe. Anapoenda kuleta maji, hajafika kwenye lile eneo lililo na maji, hajafika huko, Eliya anaweka lingine, anamwambia jambo jingine yule mwanamke kwamba unapoleta maji niletee na kipande cha mkate. Kwenye kusema hivyo ndipo sasa tunapoanza kuona yule mwanamke anafunguka, anasema mtumishi wa Mungu, tena anamwapisha, anasema kama Bwana Mungu wako aishivyo. Yaani anazungumza kwamba ninachozungumza hiki ni hakika, ninachokwenda kukizungumza hiki ni hakika. Kama Bwana Mungu wako aishivyo, ninaokota kuni mbili hizi ili nikapike chakula kilichobaki. Sina mkate uliotengenezwa, ila nina unga kidogo sana, mlo huu mmoja wa kula mimi na mwanangu. Tukisha kula huo, hatuna unga mwingine tena, wala tutegemee kupata mahali pengine tena. Kitakachofuata tufe, tunakufa. Bwana sifiwe. Hayo ndio yalikuwa mawazo ya huyo mwanamke, na yalikuwa ndio maono yake ya kwamba hapa sasa ni mwisho, hakuna kitu kitakachoendelea baada ya kumaliza huu unga. Kitakachoendelea nasubiri kufa mimi na mwanangu. Eliya anasemaje? Eliya akamwambia usiogope. Maana yake hofu ilishaingia. Kinachoonekana mbele ya yule mwanamke sio uzima tena. Anaona baada ya kula chakula hiki kilicho mbele yake ni nini? Ni kifo. Ndicho anachokiona yule mwanamke. Na mtu anapoona kifo lazima hofu iingie. Nitakufaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yule mwanamke anajua kwamba nitakufa kwa njaa mimi na mwanangu. Sasa mwanamke yule anajua kabisa ya kwamba kitakachofuata, kitakachoniua mimi ni njaa, na maumivu ya njaa ni makubwa kuliko maumivu ya ugonjwa wa aina yoyote. Kwa hiyo alichokuwa anaona mbele yake ni kifo. Hofu imeingia ya kifo. Eliya anamwambia kwamba usiogope. Neno usiogope huwa linaleta matumaini, huwa linaleta kusikiliza vizuri. Nisiogope wakati kuna shida kubwa kama hii, kwani kuna nini? Yaani mtu anafunguka asikilize vizuri. Eliya anamwambia usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo uniletee, kisha ujitengenezee na mwanao. Hapa tunajifunza kitu kimoja. Bado Eliya anarudia usemi ule, amesema usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, kwamba kama ulivyosema ujitengenezee mkate ule wewe na mwanao. Mawazo ya kibinadamu kwa mwanamke yule angesema kama nilivyosema niende nikafe, lakini mawazo ya mwanamke yule hayakuwaza hivyo tena, bali alitii, akaenda akatengeneza, akaleta kipande cha mkate kwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachojifunza kwa yule mwanamke ni ule utii sasa. Ile hofu ya kifo imeondoka, lakini Eliya hajamthibitishia kwamba utakapotengeneza ulete nile Na wewe ule na mwanao mtaendelea kuishi. Kwa hapo hakusema. Mwanamke yule kaenda akatengeneza akaleta. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Elia ndipo anapomwambia, kwa maana Bwana Mungu wa Israeli amesema hivi, lile pipa halitapungua wala ile chupa ya mafuta haitaisha hata siku Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno hili Elia analisema kwa yule mwanamke, kinachotegemewa sasa kwa yule mwanamke ni imani. Maana anaambiwa kitu ambacho hakioni, ya kwamba hivi kweli, na hajawahi kukiona kwamba pipa linaweza likajaa unga hivi hivi tu bila kwenda ukanunue mahindi usage uweke unga kwenye pipa, bila kulima uvune. Hajawahi ona vitu hivyo, lakini anamwambia hivi, Bwana amesema hivi, nitakapokula kipande cha mkate kutoka kwako wewe, hilo pipa la unga, hicho chombo unachowekea unga hakitaisha unga, hiyo chupa ya mafuta haitaisha mafuta. Kwa hiyo kinachotegemewa pale ni imani. Yule mwanamke akaamini, akatii, akaenda akamletea mtumishi wa Mungu ule mkate. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye mstari wa 15 anasema hivi, akaenda basi, akaenda akafanya kama alivyosema Elia. Akaenda akafanya yule mwanamke kama alivyosema Elia. Sehemu inayofuata anasema baada ya kula kilichotokea, anasema hivi, na yeye mwenyewe huyo mwanamke na Elia na nyumba yake wakala siku nyingi. Ina maana Elia hakuondoka siku hiyo, aliendelea kuwepo. Wakala siku nyingi, kwa sababu alipotengeneza, ina maana hivi, alipotengeneza ile kozi ya unga na yale mafuta kidogo, maana yake kule kwenye pipa kulikuwa hakuna kitu tayari. Sio kama mnanielewa. Naeleweka? Kwenye pipa, kwenye chombo kile, kama ni mtungi, kama ni kitu gani, unga ulikuwa umefanya nini? Umeisha. Mafuta kwenye chupa yalikuwa yamefanya nini? Yameisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yule mwanamke kwenda kuchungulia baada ya kula, kwenda kuchungulia kwenye pipa, kwenye chombo cha unga, anakuta kimefanya nini? Kimejaa. Anaangalia mafuta kwenye chupa, mafuta kwenye chupa yamefanya nini? Yamejaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mwishoni anasema hivi, hivi vitu vilifanyika vyote hivyo. Anasema lile pipa la unga halikupunguka wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawa sawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Elia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo kulitii neno la Mungu huleta baraka. Kulitii neno la Mungu huleta nini? Baraka. Neno la Mungu limefunga vitu vingi. Mtu anapolitii neno la Mungu, mtu wa Mungu anapolitii neno la Mungu, neno la Mungu tunaambiwa liko hai. Linapokuja linakuja na vitu vingi. Linakuja na baraka, linakuja na ushindi, linakuja na uzima, linakuja na uponyaji, linakuja na vitu vingi. Neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana neno ni neno ambalo liko hai. Neno ni Yesu mwenyewe maana yake. Kwa hiyo mtu anapolipokea neno akalifanyia kazi, maana yake yuko pamoja na Yesu. Na kinachoendelea sasa, kinachotokea, matokeo yake lazima huyu mtu awe mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa sawa na neno la Bwana. Kwa hiyo neno la Bwana linaleta baraka, linaleta ushindi. Katika mstari ule wa 13, katika ule mstari wa 13 anasema naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila kozi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami naokota kuni mbili ili niingie nijipikie mwenyewe na mwanangu tule tufe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa neno la Bwana liko hapa. Elia akamwambia usiogope. Elia akamwambia usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo uniletee, kisha ujitengenezee na mwanao.
Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi. Hilo ndilo neno. Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa Bwana Mungu asema hivi. Mwanamke anasikiliza lile neno. Bwana asema. Anasikiliza lile neno. Kwa kuwa Bwana Mungu asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka wala ile chupa ya mafuta haitaisha mpaka siku Bwana atakapoleta mvua katika nchi. Mwanamke amesikia lile neno. Bwana asifiwe sana. Amesikia lile neno na lile neno akafanyia kazi. Lile neno akafanyia kazi, akaenda akafanya kama neno la Bwana lilivyosema. Matokeo yake pipa halikupungua unga, chupa haikupungua mafuta. Walikula mpaka Mungu alipoleta nini? Mvua. Sasa Biblia hapa haituambii ya kwamba palikuwa na muda gani kuanzia siku ile muujiza ule ulipotendeka mpaka mvua ilipokuja kunyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini ni kitambo kirefu. Kama unatokea muujiza wa namna hiyo, hata kwa siku mbili tatu tu, si muujiza jamani. Kama ulikuwa huna kitu, lakini unaenda kuona kumbe pana chochote, unakula na kesho unakula, lakini vitu vilikuwa vimeisha, vinakotoka sasa uelewi, si unakuwa muujiza huo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Bwana siku zote huleta baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunachoendelea kujifunza hapo, huyu kwa mtumishi wa Mungu huyu Eliya, ndani yake kulikuwa na Roho Mtakatifu. Ndani yake kulikuwa na Roho aliyekuwa anamuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba Mungu alikuwa anasema tu kwa sauti hivi, ni Roho ambayo Mungu alikuwa anamtumia Roho Mtakatifu ili Eliya afanye hiyo miujiza. Miujiza bila Roho Mtakatifu haipo. Ukiona ipo miujiza hiyo ni feki, sio ile ya Mungu. Sasa tuangalie ukarimu wa mwingine. Hapa tumeangalia ukarimu wa yule mwanamke wa Sarepta. Sasa tunachojifunza hapo kwa yule mwanamke, kama utakumbuka ni mara ngapi Mungu amesema na wewe fanya kitu fulani kwa ajili ya mtu fulani. Bwana sifiwe. Ni mara ngapi mimi na wewe tumeambiwa tutoe jambo fulani au kitu fulani kwa ajili ya Mungu? Nimesema ya kwamba neno la Mungu tunapolitii na kufanyia kazi huleta baraka. Nimesema hivi, neno la Mungu tunapolitii linaleta baraka, linaleta ushindi, linaleta nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kinyume chake, tusipolitii nini kinatokea? Kinatokea kitu kinachoitwa laana. Laana ni kutofanikiwa katika mambo mazuri. Matokeo yake hatubarikiwi. Tunapotoa tulivyo navyo, maana yake Mungu ataleta vingine. Lakini tukivikumbatia tulivyo navyo, Mungu hawezi kuleta vingine. Na tukivitoa hivyo vitu vingine nje ya mpango wa Mungu, Mungu hawezi kuleta vingine. Lakini tukivitoa tulivyo navyo kwa mpango wa Mungu, Mungu ataleta vitu vingine. Hamjanielewa bado, wamenielewa wachache. Hamjanielewa bado, wamenielewa wachache. Lakini pia yawezekana umenielewa, lakini nimekugusa kwamba labda mimi nimefanya hivyo. Narudia kusema hivi, tunapotoa tulivyo navyo kwa ajili ya mpango wa Mungu, kupitia mpango wa Mungu, tunatoa kupitia mpango wa Mungu. Mungu anasema tutoe kwa namna hii, tutoe kwa namna hii, tukatoa kupitia mpango wa Mungu, Mungu huleta vingine.
Amen.
Tena huleta vilivyo vingi zaidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo mwanamke alitoa kozi moja ya unga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana ilikuwa ni nusu kilo iliyokuwa imebaki ya kula watu wawili, yule mwanamke na mtoto wake. Lakini baada ya kutoa kwa mtumishi wa Mungu sehemu katika hiyo hiyo nusu kilo, baada ya kutoa sehemu kwa mtumishi wa Mungu Eliya, kilichokuja kilichorudi ni nusu kilo. Haikurudi nusu kilo, lilirudi pipa zima limejaa. Tumafuta tudogo tulikuwa tumebaki, ilirudi chupa imejaa. Halafu haitoshi, wakaendelea kula mpaka mvua ilipokuja kunyesha. Kwa hiyo kanuni ya Mungu Anatoaga mara zaidi kuliko mimi ninavyotoa, kuliko wewe unavyotoa. Mungu wetu ni tajiri, na utajiri wake Mungu anataka kututajirisha na sisi. Anataka na wewe utajirike kama alivyo yeye. Anataka na mimi nitajirike kama alivyo yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tuliusoma hata juzi juzi hapa ule mstari wa kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 17, ambapo anasema hivi, na kama tu watoto, maana yake tu watoto wa Mungu, basi tu warithi, warithi wa Mungu. Tunarithi vile alivyo navyo Mungu, warithio pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunarithi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu wetu ni tajiri. Hatupi kama tunavyotoa, yeye anatoa zaidi. Hatupi kama tunavyotoa, yeye anatoa zaidi. Kwa hiyo kuwa mhitaji, uhitaji uliokithiri, yawezekana wakati mwingine ni kutokutoa kama Mungu anavyotaka nitoe, kama Mungu anavyotaka utoe. Tumekuwa wachoyo. Kwa hiyo uchoyo unasababisha Mungu asifanye kitu. Kumbuka Elia anasema hivi, Bwana Mungu wa Israeli ameniambia utakaponipa hicho kipande cha mkate, pipa la unga halitapunguka wala chupa ya mafuta haitaisha. Mungu amesema. Sasa leo hii mimi na wewe hebu tuwe kama yule mwanamke wa Sarepta. Leo hii, kuanzia leo hii, hebu tukawe kama mwanamke yule wa Sarepta. Tukatoe kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Tukatoe kwa Bwana kama Bwana anavyotaka tutoe, maana Bwana amesema kama alivyosema na yule mwanamke. Elia anasema Mungu amesema pipa lako litapungua. Sasa leo Roho Mtakatifu anasema na wewe, anasema na mimi kwamba tulivyo navyo havitapunguka kama tutatoa sawasawa na Mungu anavyotaka. Bwana asifiwe. Kama tutatoa fungu la 10, kama tutatoa malimbuko, kama tutatoa shukurani, kama tutatoa michango, Mungu anasema tulivyo navyo havitapunguka, vitaongezeka, tofauti na tunavyofikiria sisi. Leo hii mtu akiwa na shilingi 5,000 inamtosha kula siku moja, lakini hiyo shilingi 5,000 anatakiwa atoe mchango wa shilingi 2,000. Hiyo hiyo shilingi 5,000, kabla ya kutoa shilingi 2,000, hiyo 5,000 atoe fungu la 10 shilingi 500, atoe mchango pengine shilingi 2,000. Anahesabia, anaona shilingi 5,000 imeisha, yeye hana kitu. Anafikiria, anaona hapana, hapana, siwezi kukaa bila mtoto, watoto wangu hawezi wakala, hawezi akakaa njaa, watoto wangu hawawezi wakapata shida kama hii, wakati kahela ninako huko nitaendelea kudaiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Umepishana tayari na baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Umepishana na baraka za nani? Za Bwana. Kama yule mwanamke wa Sarepta angehesabia maisha yake na mtoto wake, asingetoa kile kipande cha mkate, lakini alitoa na wakala kidogo kidogo kuliko wanavyokulaga, lakini matokeo yake ndiyo hayo. Hebu tujifunze kwa Ibrahimu pia, Mwanzo 18 kuanzia ule mstari wa kwanza. Bwana akamtokea Abrahamu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa joto. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka chini, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye mwende, kwa maana mmenijia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Huu ni ukarimu. Amewaona watu watatu, watu wala sio malaika, wala sio amemwona Yesu wala Mungu, ameona watu, lakini ndani yake macho yanaona watu, ndani yake haoni watu, ndani yake anamuona nani? Mungu.
Hawa watu hawa wametumwa na Mungu, hawa ni watumishi wa Mungu, akawachangamkia sana. Bwana asifiwe sana. Kuna baraka kubwa sana kuwachangamkia watumishi wa Mungu. Kuna baraka kubwa sana kufanya kitu kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Kuna watu ambao wanakuwaga hawana kitu, ana kitu kidogo tu, lakini akifikiri kwa habari ya mtumishi wa Mungu anaona afadhali yeye apate njaa, yeye asipate chochote kile, yeye asivae vizuri, hiyo suti aliyo nzuri au gauni alilo zuri akampe mtumishi wa Mungu ili apendeze anaposimama madhabahuni. Kwa watu wanaofanya hivyo, Mungu huwaangalia mara zote, mara zote, mara zote. Mungu huwabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na hata mimi nawafahamu watu fulani na wanaendelea kubarikiwa wanaofanyaga vitu kama hivyo, wala sio hapa tu na kwingine. Makanisa ambayo yanafanya vizuri kwa watumishi wao, kwa wachungaji wao, kinachotokea kwa hao watu, kwa hilo kanisa, utakuta watu wanabarikiwa sana. Hata kufagia tu kwa mtumishi, hata kufanya chochote tu kwa mtumishi, Mungu anaangalia sana. Sasa kilichoendelea pale, Abrahamu akaenda hema hemani kwa Sara, akasema, tayarisha haraka vipimo vitatu vya unga safi, ukande, ufanye mkate. Abrahamu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akaharakisha kuiandaa. Anachagua vitu vizuri ambavyo vingemfaa yeye baadaye, lakini kwa kuwa wamekuja watumishi wa Mungu, anaona vitoke hivyo wapate watumishi wa Mungu. Ni ukarimu huu, tunajifunza ukarimu kwa watumishi wa Mungu. Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandalia mbele, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Sasa angalia kilichotokea baada ya ukarimu huo. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Ndo wanaanzia hapa. Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudi wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwa nyuma yake. Basi Abrahamu na Sara walikuwa wazee wenye umri mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi za wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake, akasema, niwapo mkongwe nitapata furaha ya bwana wangu na bwana wangu ni mzee. Bwana akamwambia Abrahamu, mbona Sara amecheka? Akasema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Sara akakana akasema, sikucheka, maana aliogopa. Naye akasema, sivyo, umecheka. Ona kilichotokea baada ya kufanya ukarimu huu. Bwana asifiwe sana. Ni ahadi ya muda mrefu, lakini leo anaahidiwa kwamba mwakani. Huko nyuma ameahidiwa kwamba katika uzee wako utakuja upate mtoto. Wakaendelea kusubiri mtoto apatikanage, mtoto apatikanage. Lakini walipotokea wale, angefunga mlango wa hema yake. Alisimama pale mlangoni pa hema, angefunga ule mlango wa hema yake akaingia ndani, wale watu wangeingia. Halo, narudia. Wanapokuja wale watu watatu, Abrahamu alikuwa amekaa mlangoni kama pale, akawaona wanakuja. Sasa Abrahamu kama angegeuka arudishie milango ile aingie kwa mke wake Sara, awe mchoyo, wale watu wangesema hiki walichosema, wangetoa hiyo ahadi ya mwakani yeye kupata mtoto. Bwana asifiwe. Baada ya kuwalaki, kuwatembelea, kuwalaki, kuwakaribisha nyumbani mwake, ndani mwake, na kuwafanyia vile vizuri alivyofanya, kushika ndama nini na nini, vitu vizuri. Baada ya hapo ndipo akasema yuko wapi? Maana hitaji lao kubwa hawa wazee wawili, hitaji lao kubwa maishani mwao ilikuwa ni mtoto. Mali walikuwa nazo. Ukisoma katika hiyo ya Mwanzo 13 ule mstari wa kwanza, Kwa habari ya Ibrahimu na mke wake walivyokuwa matajiri. Anasema hivi, Mwanzo 13 mstari wa kwanza. Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Mstari wa pili. Naye Abrahamu alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Kwa hiyo utajiri ulikuwa sio hitaji lake, mifugo ilikuwa sio hitaji lake, fedha ilikuwa sio hitaji lake, dhahabu ilikuwa sio hitaji lake. Hitaji lao kubwa lilikuwa ni nini? Ni mtoto. Wale watumishi wa Mungu wale wanaanzia hapo, wanasema yuko wapi Sara mkeo? Kwa muhula kama huu, majira kama haya, maana yake kama ulikuwa ni mwezi wa sita kama huu, mwakani mwezi wa sita kama huu, kama ilikuwa mwezi wa sita kama huu, mwakani mwezi wa sita kama huu, huyo Sara atakuwa ameshika mtoto, atakuwa amepakata mtoto. Ni jambo kubwa. Mwakani wamesubiri wakakata tamaa. Unajua walikata tamaa. Ukitaka ujue walikata tamaa ni lile neno alilosema Sara kwamba mimi ni mzee na katika desturi ya wanawake mimi nimefika mwisho, haiwezekani tena, na mume wangu ni mzee mkongwe. Kwa hiyo ni maneno yanayoonyesha kwamba walikuwa wamefanya nini? Wamekata tamaa. Lakini wanaambiwa sasa mwakani. Wamesubiri miaka mingi iliyopita, lakini wanapewa sasa hapo, hapo mbele wanapewa mwaka mmoja kwamba mtakuwa na mtoto. Bwana asifiwe sana. Lilikuwa jambo la maana sana sana. Lakini ukarimu wa Ibrahimu pia ulileta faida kwenye maeneo yale pale. Wakamwambia kile ambacho wanakwenda kufanya, wanaagana sasa. Wakamwambia kile ambacho wanaenda kufanya kule Sodoma na Gomora, na kule yuko ndugu yake Lutu. Wakamwambia tunakwenda kuteketeza ule mji, ile nchi inakwenda kuteketea kwa sababu ya dhambi yao. Ukarimu wa Ibrahimu ulimfanya Mungu amsikilize. Akaanza maombi. Akaanza maombi. Abrahamu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Huenda wakawapo watu 50 katika mji. Utaharibu wala hutaacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo? La hasha, usifanye hivyo ukamua mwenye haki pamoja na muovu. Mwenye haki awe kama muovu. Hasha, mhukumu ulimwengu wote asitende haki. Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao. Sasa utaendelea pale mbele, aliendelea kuomba mpaka wakafika watu 10. Kote kule alikuwa anapata ofa kwamba haitawezekana. Kote alikuwa anapata jibu zuri kwamba kwa ajili ya hao 10 nitaacha mji wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Basi mzee yule angeendelea kuomba afike hata watu 3, maana yake mji ule wote ungepona. Sasa aliishia watu wangapi? 10. Hiyo ni faida ya ukarimu. Lakini mwishoni niseme kitu kibaya, sio kizuri sana. Uchoyo. Bwana asifiwe. Uchoyo nimezungumza kidogo. Uchoyo huleta laana. Uchoyo huleta umaskini, huleta ufukara, huleta urofa. Fukara unapata leo shilingi 10,000 unatumia, inaisha, kesho tena unatafuta, au kesho usipate. Ufukara huleta madeni mengi. Ufukara huleta aibu. Na Mungu hakutuokoa tuwe mafukara. Ni uhitaji uliopitiliza, kwamba huyo kila wakikuona pale wanafunga mlango, huyo anakuja kuomba, hana kitu, hana kitu. Tuangalie katika Matendo ya Mitume 5 ule mstari wa kwanza na kuendelea mpaka mbele mbele kidogo. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akahifadhi kwa siri sehemu ya thamani yake. Mke wake naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako Kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuhifadhi kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimeuzwa, kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Mwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu kubwa ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akajibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Hofu kubwa ikalipata kanisa lote na watu wote waliosikia haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Uchoyo wa kumnyima Bwana ni mbaya sana. Uchoyo wa kumnyima Bwana haki zake ni mbaya sana. Mimi ninachoamini ni kwamba kila aliyeokoka ana dhamiri inayosema ndani yake. Unapopata kitu, kuna dhamiri inasema kitu hiki ni cha Bwana. Unajua kabisa namna ya kumtolea Bwana, na kwa kuwa unajua dhamiri inasema toa, toa, dhamiri huwa inaongea. Dhamiri huwa inafanya nini? Inaongea. Sasa ukifanya kama dhamiri inavyoongea kwa ajili ya Bwana, unabarikiwa. Lakini ukifanya kinyume, tunaona wenzetu Anania na Safira. Bwana asifiwe sana. Leo hufi kama walivyokufa, mtu hafi kama alivyokufa Anania, au hafi kama alivyokufa Safira. Kifo kinachotokea ni cha uchumi. Bwana asifiwe. Unajaribu kufanya hivi, unajaribu kufanya hivi, hutoki. Kiswahili cha sasa wanasema utoboi. Bwana asifiwe sana. Unajaribu kufanya hivi, unasema mwakani nijaribu kufanya hii kazi, nilime, nifanye hivi, ninunue kiwanja, unalima havitokei. Unajaribu ngoja niende nifanye kazi kwa watu fulani, unafanya kazi unakuta katika Hagai anasema hivi, kwa wale ambao wanafanya nje ya Mungu, wanaishi nje ya Mungu, nje ya mpango wa Mungu, katika kumtolea Mungu, hata wakipata mshahara wanaweka katika mifuko iliyofanya nini? Iliyotoboka toboka. Mungu atusaidie. Mungu alisaidie kanisa. Mungu akusaidie wewe, Mungu anisaidie mimi. Tuwe wakarimu kama yule mwanamke wa Sarepta ambaye ukarimu wake ulimfanya asipungukiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anasema hivi, sitakupungukia wala sitakuacha. Lakini ni pale tu ambapo utafanya, nitafanya kama Bwana anavyotaka tufanye. Amen. Mungu atubariki. Mungu alibariki neno hili. Chukua kalifanyie kazi, lina matokeo. Tusimame. Tusimame. Basi kila mmoja wetu aende mbele za Mungu kwa sauti ya kutosha kabisa. Paza sauti yako, mwambie Mungu unachoweza kumwambia. Lakini cha kwanza, mimi nafikiri kwa 80% mpaka 90% ni kuomba rehema kwa Mungu, ni kuomba msamaha kwa Mungu. Hatujafanya kama Mungu anavyotaka tufanye, ndio maana tupo hapa, lakini Mungu anataka tuwe hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sisi tunatakiwa tuwe vichwa, tusiwe mikia. Maana yake tuwe watu wa mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo omba rehema, lakini pia omba Mungu akusaidie ukaishi kwa mafanikio kama neno la Mungu lilivyotufundisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu wetu uliye mwaminifu sana, Mungu unayetupenda, Mungu unayetuinua, asante kwa ajili ya neno lako, e Mungu wetu mkuu.
Neno lako linapokuja kwetu tukalifanyia kazi kama Mungu anavyosema, lina matokeo mazuri, kama ambavyo tunajifunza kwa mwanamke wa Sarepta, ambazo tumejifunza kwa mtumishi wako Ibrahimu, ambao walikuwa wakarimu, na hawa wanatufundisha sisi kanisa la leo ya kwamba Mungu anahitaji kulibariki kanisa la leo. Mtakatifu mwema, Bwana mabwana, Mungu wa majeshi, Baba yetu wa uzima, utusaidie Bwana, uturehemu, utusamee. Wakati mwingi tumekuwa na ile roho ya uchoyo, hatukufanya kama Mungu ulivyosema, hatujatoa kama inavyotakiwa. Mungu wetu wa majeshi, utusaidie Bwana mabwana, ututie nguvu, utuinue katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, msaidie kila mmoja wetu, e Bwana, aliyesikia neno hili, neno hili lifanyike mbegu, likaote, likazae matunda katika jina la Yesu Kristo, na matunda ikawe kila mmoja kufanya kama Mungu linavyoagiza neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.